Sana na Ommy Dimpoz naye yupo kwenye mashindano. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Fresh kabisa. Imekuwaje leo umekuwa hapa?
Kwa sababu napenda basket na nimekuja kusupport basketball
Okay, walikuwa Dar City lakini pia walikuwa JKT. Uko upande gani?
Dar City.
Dar City. Wameshinda leo, umejisikiaje?
Ndio maana nilivaa hivi kabisa red kwa sababu nilikuwa najua lazima tutashinda.
Ushindani wa leo ulikuwaje?
Ushindani ulikuwa mzuri, tumeweza kuona na game ilikuwa nzuri, ilikuwa ya upinzani, na ndio maana unaona hata point hawajapishana sana.
Okay, lakini tunaona wasanii sio wengi ambao wanakuja kwenye mashindano kama haya. Kwa upande wako wewe imekuwaje?
Lakini leo tumeona kuna watu wengi, kuna watu wa mpira hapa, umeona watu kutoka Simba, rais wa Yanga, Ahmed Ally yupo, kina Kajala, watu wengi wamekuwepo, wamekuja kusupport, kuna wabunge nani. So inaonyesha kwamba watu wanapenda basket, lakini hamasa ilikuwa iko ndogo, lakini naamini kuanzia sasa hivi watu watakuwa wanajitokeza kwa wingi, na kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi tunahitaji sasa kiwanja kizuri cha basket.
Tofauti na hapa, najua unapenda michezo lakini mziki wa Wasafi Festival inaendelea. Sumbawanga hujakuwepo, ya Mbeya vipi?
Kwa sababu hii weekend nasafiri kidogo, nikirudi nitaendelea na shows zinazoendelea. Yeah.
Unaelekea wapi?
Nasafiri kikazi kidogo.
Okay, katika mikoa ambayo imepita, mkoa gani ambao ulienjoy sana?
Songea.
Songea. Kwa nini?
Was the best. Kwa sababu mashabiki, vibe na nini ilikuwa kubwa sana.
Uliperform Kigoma kule vipi ukifika kwenye mkoa wa Kigoma kabisa?
Unasema?
Uliperform nyimbo ya Kigoma wakati upo Songea. Ukifika Kigoma kabisa ukaperform ile ngoma, vibe lake utalionaje?
Ndio kitu tunachotarajia kwa sababu tamasha lenyewe pia lina watu wa Kigoma wengi. Kwa hiyo najua itakuwa noma. Ogopa sana unaimba nyimbo mkoa mwingine afu inaimbwa bado.
Shukrani sana.